Rada za Huba.
Mbona umefika ukiwa una wivu jamani? Katika burudani zote ukachagua wivu.
Unajua hii nyimbo ya Jux Wivu ni nyimbo moja ambayo inamzungumzia kijana mpambanaji.
Okay.
Ushanisoma? Ehe, yani ni kijana yule ambaye ana maisha yani ana pesa nyingi. Kwamba ni yule kijana mpambanaji, lakini ni kijana ambaye anamiliki mwanamke anayempenda sana.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo na ndio maana mle inazungumzia kwamba kazi zangu mishemishe. Ya, yani kwamba ni kijana mpambanaji lakini ana mwanamke ambaye anampenda, anamtunza kwa gharama yoyote.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo sasa ninaelezea tu maisha fulani ya mwanaume mpambanaji. Sio kama ile kwamba bana nitakupa gari, nitakupa nyumba, nitakupa nini, no. Umeona? Ni maisha tu ya mwanaume ya kawaida. Mwanaume mpambanaji lakini ana mwanamke anayempenda, kwa hiyo anamwambia jitunze, mimi nina wivu, usije ukafanya visa.
Okay.
Unaona? Kazi zangu mishemishe, nitawahi kurudi nyumbani. Ya, yani hicho ndo kitu pekee ambacho nachoupendea huo wimbo.
Wewe unaupendea wimbo ama ni kwa sababu pia maisha yako mishemishe, una wivu na mwanamke wako?
Yes, of course.
Una wivu sana ama kidogo?
Wivu upo.
Na hutakiwi kuwa mwingi. Wewe kiasi chako cha wivu kipoje unahisi?
Ya, ni sahihi. Upo kwa kiasi, lakini huu wimbo huwa unanikumbusha before wakati nafahamiana na mke wangu.
Kiasi.
Tulikutana kwenye mazingira ambayo huu wimbo ndo unaelezea hali halisi ya maisha yangu. Yeah.
Okay.
Kwamba sikuwa na hela, sikuwa na nini, sina chochote, lakini kuna mwanamke ambaye amenipenda, nikampenda.
Huna chochote.
Kwa ni moja ya sababu ambazo huu wimbo huwa naupenda
Okay. Kwa kumbe ukisikiliza hivi mwenyewe unakuwa zako way back.
sana.
Unajisikia vizuri.
Yani nafeel vitu vingi. Unajua
Anyways, kabla tujue mtu ambaye ulikutana naye wapi na kwa nini wimbo wa wivu, na pia nitatamani kujua tangu enzi hizo mpaka sasa hivi wivu wako umefika wapi. Kwanza tujue tuko na nani hapa ndani. Mimi nakufahamu kwa jina la Mr. Mbewe. Wewe unaitwa nani? Watu wanakujuaje huko mjini?
Bwana, mjini mimi nina majina mengi, ila miongoni mwa majina maarufu ambayo nafahamika sana huko mjini, huko duniani. Kwanza majina yangu halisi mimi naitwa Isa Bilali.
Isa Bilali.
Yeah.
Okay. Na watu wanakujuaje?
Hilo ni jina adimu sana kulisikia masikioni mwa watu. Ila jina langu maarufu Mbewe. Mbewe Vunja Bei. Pia kuna jina jingine. Naitwa Mkadinali, kijana kutoka ukanda wa Gaza. Yes.
Okay. Hiyo tuanze na Mbewe. Mbewe ni nini? Ubini wako, nickname ama ni nini?
Hapana. Jina la Mbewe lina historia ndefu kidogo. Ni jina ambalo nililipata kutoka kwenye mishemishe zangu za utafutaji.
Okay.
Tena ni jina ambalo nilipewa hapa hapa Makambako before nafika. Yeah, kwa hiyo hapo zamani nilikuwa nauza nyembe. Kwa hiyo ina maana hilo Mbewe ni kinyume cha neno wembe.
Wembe. Okay.
Yeah.
Sasa mimi nisingejua. Kumbe ndio hiyo walikupa.
Kwa hiyo jina la Mbewe lilitokana na hiyo biashara yangu ya kuuza wembe kipindi nafika Makambako.
Okay, kutokea wapi?
Hata sijui nieleze kutokea wapi. Ilikuwa tu ni mishe tu za kitaa hivyo, ila nyumbani mimi ni kusini huko maeneo ya Lindi.
Okay.
Ila wakati nakuja Makambako sikutokea huko. Yeah.
Na ile vunja bei pale mbele iko inamaanisha nini?
Ile vunja bei bwana. Yani of course kwenye biashara zangu nilikuwa nina bei tofauti kidogo na wenzangu. Kwa hiyo Mbewe vunja bei ilitokana na tuseme ni uvunjifu wa bei zangu kwenye kila bidhaa ninazoziuza.
Okay.
Yeah, kwa watu.
Okay. Sawa sawa bwana, karibu sana. Hapa ni Rada za Huba, sehemu pekee ambayo tunazungumzia mahusiano ya kimapenzi kwa huko kwetu. Ikawa si vibaya pia tukapata kujifunza mambo mawili matatu kutoka kwako Mbewe, kwa sababu tunaamini pia una vitu ambavyo unaweza kuzungumza leo hapa, lakini pia unaweza kuzungumza na vijana.
Okay.
Leo kwenye mjadala sisi hapa tulikuwa na mjadala wetu hapa, tukawa tunaulizana hapa, ukiwa na mpenzi wako na jambo lako labda unatamani akutimizie yeye, sasa unatakiwa utumie lugha ya kimapenzi ya ushawishi, unafanya nini?
Ndio.
Nikikuuliza wewe pia hapo utaniambiaje? Unamshawishi vipi mpenzi wako kwa ajili ya kutimizia jambo lako ambalo unataka?
Kwanza bwana, Njia ambayo huwa naitumia mimi kumshawishi mpenzi wangu au mke wangu kwa ajili ya kunitimizia jambo langu pasipo kumlazimisha. Kwanza ni kuzungumza naye kwa heshima. Hicho ndio kitu cha kwanza na ni muhimu sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, zungumza naye kwa heshima.
Mm.
Kitu cha pili, sikiliza maoni yake.
Mm.
Kitu cha tatu, heshimu maamuzi yake.
Okay.
Yeah, hivyo ndio vitu vikuu vitatu muhimu vya kutimiziwa jambo lako pasipo kutumia nguvu wala kumshinikiza mtu.
Mm.
Yes.
Okay. Umesema heshima, kusikiliza maoni yake na kuheshimu maamuzi yake.
Na kuheshimu maamuzi yake
Okay, sawa. Kwa hiyo hivyo vitu unatumia kwako na vinafanya kazi.
sana.
Mhm.
Yeah.
Haya sasa tuanze stori yetu. Wewe na mke wako mna sasa hivi ni mke wako by the way.
Yes, of course.
Kisheria kabisa.
Kisheria, yeah, ni mke wangu halali kabisa ndoa.
Mm. Mm. Mna mahusiano kwa muda gani sasa hivi mpaka sasa hivi?
Mahusiano ya mimi na mke wangu, kwanza kwenye uchumba tu wa mahusiano hivi tulidumu kama miaka 3 hivi kama sikosei.
Mm. Uchumba miaka 3.
Yeah.
Na ndoa?
Ndoa bila shaka hivi sasa tuna miezi 9.
Ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo mna tuseme tukijumlisha uchumba pamoja na ndoa tunaenda miaka 4 hivi.
Ndio.
Okay, mlikutanaje?
Tulikutana tu kwenye mishemishe zile za mtaa.
Mm. Mtaa wapi sasa huku kwetu? Maana wenyewe unasema mishemishe maana unaenda kila mahali. Ulikuwa kwenye mishi zipi?
Yaani kweli.
Ukakutana naye vipi? Ilikuwaje? Hiyo ndo story ya kwanza nataka kujua meeting point ya watu inakuwa wapi. Ya kwenu ilikuwaje na mke wako?
Bwana, watu wasiojua ni kwamba
Mm.
kwa swala la mwanaume kupenda huwa linaanza na tamaa.
Okay.
Mara zote tamaa huleta upendo wa kweli.
Mm.
Yeah.
Kwa ulianza na kumtamani.
Mimi nilianza na kumtamani.
Ulitamani nini?
The way vile nilimuona, of course nilivutiwa naye kwa sababu alikuwa ni mrembo, ni mwenye sifa ninazozitaka, lakini sikujua tabia zake ni zipi.
Mm.
Kwa hiyo nilivyomuona mara ya kwanza, alikuja sehemu ambazo nafanyia kazi.
Mm. Okay.
Mishemishe zangu tu za mtaa pale ndani ya soko kuu Makambako.
Mm.
Ya, hiyo siku simu yake ilikuwa ina changamoto kidogo. Kwa hiyo akamfuata rafiki yake akamwambia, bana, naomba unirekebishie simu yangu.
Mm.
Rafiki yake hakuwa na uwezo wa kurekebisha ile simu. Kwa hiyo rafiki yake ananiamini mimi sasa. Akasema, bana, nenda kwa yule mkaka anaweza akakusaidia akakurekebisha simu yako.
Okay, mteja tena. Maanake hiyo ilikuwa ni kazi yako.
No.
Mm. Lakini tu alikuwa na tunaamini kwamba wakaka wana utundu utundu wa vitu, akaona kumbe akakuletea mke.
Ni utundu utundu tu wa vitu. Kumbe kaniletea mke bana.
Ehe.
Kwa sasa alivyokuja nikamrekebishia simu yake. Baadaye nikampa simu akaondoka. Lakini kwa kuwa nilivutiwa naye, nikaona huu hapa inabidi nimfuate yule rafiki yake ambaye kamuelekeza aje kwangu.
Mm.
Kwa hiyo nilivyomfuata nikamuuliza, bana, vipi kuhusu rafiki yako, huyo ni nani, katoka wapi?
Mm. Mm.
Maana ni mara yangu ya kwanza kumjua.
Mm.
Kwa alinielezea kwa ufupi tu kuhusu rafiki yake.
Mm.
Nikamwambia okay, basi sawa, siku akija tena naomba umuelekeze aje kwangu.
Mm. Haujaomba namba za simu kwa rafiki yake?
Namba za simu sikuomba.
Kwa nini?
Kwa sababu nilitaka niombe mwenyewe ili kuepusha maswali mengi, wewe nani, unatoka wapi, nini na nini.
Lakini ulikuwa na simu ile, ulishindwa kufanya uhuni ama uko wewe ni innocent sana?
No.
Mm.
Unajua
Mm.
siku zote hata moja kati ya vitu ambavyo wanawake huwa wanapenda ni mwanaume anayejiamini.
Mm. Kuja mwenyewe.
Yeah, yani
Naomba namba ya simu, sio umeiba ndo vile watu wanauliza namba yangu mpata wapi?
sio umeiba umefanya hivi. Namba yangu mpata wapi? Kwa sababu kwanza unaonyesha udhaifu.
Mm.
Kwa nini nilikuja mwenyewe na ulishindwa kuniomba?
Umeshindwa kuniface. Okay. Mm.
Kwa sasa hicho kitu ambacho mimi sikupenda.
Mm.
Kwa hiyo nilitoa maagizo kwa rafiki yake kwamba siku akija tena mwambie namuomba.
Mm. Mm. Ulikuwa na uhakika atakuja?
Nilikuwa na uhakika kwa sababu alinithibitishia kwamba ni rafiki yake sana.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa na uhakika kwamba lazima ataenda tena kwa rafiki yake.
Aha. Mm. Alikuja?
Ni kweli alikuja.
Mm.
Bila shaka ujumbe wangu ulimfikia kwa sababu alivyokuja pale akanifuata. Akasema, bwana, nimeambiwa na rafiki yangu kwamba ulikuwa unaniulizia, nimekuja.
Ulikuwa unaniulizia. Mm.
Kweli alivyokuja Mimi sikupepesa macho, nikamwambia bwana nisaidie namba yako ya simu.
Mm.
Nimependa huyo rafiki yangu. Kwa hiyo kama itakupendeza tukiwa marafiki itakuwa poa sana.
Mm. Okay.
Yeah.
Sasa hapo ilikuwa bado upo kwenye tamaa au ni vipi? Kwa sababu mi naamini hata msikilizaji sasa hivi kama anasikiliza, naamini kwamba kulikuwa kuna wepesi sana wewe kupata namba kabla hajaja, yaani hata uanze kuzungumza naye. Namba yako umepata kwa rafiki yako, unaweza ukaja. Wakati huo, wakati unamuomba sasa, bado ulikuwa kwenye tamaa ama ulishaona kwamba anamtaka kweli?
Yaani alivyokuja na nikazungumza naye kwa mara ya pili.
Mm.
Yaani kuna kitu. Si unajua masuala ya hisia.
Mm. Mm.
Nikaona mbona kama hii tunaweza tukafanya kitu. Kwa sasa kama ndo yeye hivi, kama anakuja anakataa.
Kama ndo yeye hivi. Eh.
Kwa hiyo ndo ulikuwa mwanzo wa mahusiano yetu mimi na mke wangu.
Okay.
Yeah.
Alitumia muda mrefu kukubali, yaani kumpata ume tu. Kuna watu wanasemaga wana muda mwingi sana wa kwamba yani wewe ulivyonipata sitasahau, umeninyanyasa.
Ni kweli hata kwangu ilikuwa hivyo.
Mm.
Haikuwa rahisi.
Mm.
Yeah.
I wish angekuwepo, ameniambia ananyonyesha, tutafika huko, bado ana mtoto mdogo. Natamani nijue, aniambie nini ilikuwa inamfanya achelewe jamani.
Yeah.
Unajua mume anakuja mara moja. Alikuwa anataka kumkataa mume. Hakuwa anajua. Ulifanikiwa wapi kumshawishi? Unaamini kwamba kwa nini alikubali? So kama unajua mtu akikubali kwenye maisha, so kwamba you are so better. Nadhani kuna vitu tu vichache ama kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakupa point nyingi sana za kuendelea naye. Wewe ukitafakari unahisi kipi kimemfanya akakubali?
Yeah, moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya mke wangu akubali kuwa na mimi.
Mm. Mhm.
Kwa sababu unajua moja kati ya vitu ambavyo huwa tunafeli sisi wanaume ni kutaka kitu fulani kwa haraka. Yaani kwa mfano kama vile mtu anapanda ngazi kwenda gorofa ya pili.
Mm. Okay.
Kwamba unapanda ngazi ya kwanza afu unataka ufike ya tatu kabla ya pili bila kukanyaga.
Ya pili bila kukanyaga. Mhm.
Kwa sasa nilivyozungumza naye mara ya pili nikagundua kwamba yule mwanamke ni mstaarabu sana.
Mm.
Yaani tofauti na nilivyomchukulia kwamba mbona kama tamaa zangu nilipeleka sehemu ambapo sipo.
Mm. Yaani umemuonea mtoto wa watu. Okay.
Mbona kama tamaa zangu nilipeleka sehemu ambapo sio.
Mm.
Kwa sasa nikaanza kwa utaratibu kuzungumza naye.
Mm.
Sikuwa na haraka. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo hata yeye vilimshawishi kunikubalia ni ule ustaarabu wangu ambao niliutumia.
Mm.
Kwamba nikazungumza naye kwa utaratibu before nikaanza kutengeneza urafiki kwanza ili nimjue, yani nimfahamu vizuri, anaitwa nani, anaishi wapi, na kwa nini yule ni rafiki yake wa muda mrefu sana afu mimi ndo mara yangu ya kwanza nimemuona, na wakati rafiki yake yeye na mimi pia ni rafiki yangu sana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo yes.
Okay.
Kwa hiyo nitaka nijue hayo yote kwamba before, kabla hajaja kwa rafiki yake alikuwa anaishi wapi, background yake, familia yake. Kwa hiyo nikawa nafuatilia hivyo vitu taratibu. Kwa baadaye ilipofika kwenye hatua ya kumapproach ilikuwa ni ngumu kwa sababu tabia za vijana wengi wa sasa zinafahamika.
Mm. Okay. Kama ambavyo ilikuwa lengo lako la kwanza.
Yes.
Mhm.
Kama vile ilivyokuwa lengo langu la kwanza. Kwa tabia za vijana wa sasa nyingi zinafahamika.
Mm.
Lakini nilizungumza naye kwa muda mrefu sana.
Mm.
Almost mpaka kuja kunikubalia nikaribia miezi miwili tulienda, yeah.
Mm.
Kwa sababu tulionana kazini, mazingira ya kazini hayakuwa rafiki kwa mimi na yeye kuzungumza naye.
Mm.
Kwa sasa nikawa namuomba appointment ya kuonana sehemu nyingine.
Kukutana.
Yes,
Na yenyewe ikaichukua muda kweli pia.
tofauti na kazini. Kwa sasa hapo ndo ulikuwa mtihani.
Okay.
Kwa sababu yeye alikuwa anasema sina muda nini na nini, vitu kama hivyo.
Mm. Mabinti tena.
Yeah.
Okay, sasa kwenye wakati mkiwa kwenye uchumba, I mean, nadhani watu wanavyozidi kuishi ndivyo ambavyo wanahisi kwamba wanataka kuwa wanandoa.
Ndio.
Ulitambua baada ya muda gani kwamba unatakiwa kuwa mke? Yaani kumdate tu na kuachana naye sio kweli, anatakiwa awe mke. Ili kuchukua muda gani?
Kumdeti na kugundua kwamba anaweza akawa mke.
Yaani kwamba huyu lazima awe mke. Unajua kuna mabinti huwa mnakuwa nao afu unajua kabisa hapa hapana. Hata kama napewa bure siwezi. Lakini kuna wale wanasema huyu kweli ndo wa kumweka ndani. Wewe ulitumia muda gani kufahamu?
Baada ya kuingia naye kwenye mahusiano nilitumia kama miezi 3 hivi.
Kuna wife material.
Kwamba huyu ni wife material, lakini sasa kuna baadhi ya vitu
Mm.
Ilinipaswa mimi nimbadilishe ili awe mke ninayemtaka.
Okay. Okay.
Yeah.
Na ni sahihi kwa sababu kila mtu anatoka na vitu vyake, kila mtu anatoka na tabia zake. Kwa hiyo ukaanza kumnoa.
Kabisa. Yeah, nikaanza kumnoa kwa sababu kwenye haya maisha bwana, huwezi kumuoa au mwanamke hawezi kuolewa na mwanaume mwenye sifa zote unazozihitaji wewe.
Mm. Yes, ni sahihi.
Kwa sababu sisi binadamu sio wakamilifu.
Mm.
Lakini sasa ni vema kuchagua, yani kila mwanadamu ana mapungufu.
Mm.
Ila ni vizuri kuchagua yale mapungufu ambayo unaweza kuyavumilia.
Unaweza kuyabeba, unaweza kuishi nayo, sio kumsimanga nayo tena. Okay.
Kwa hiyo sasa nilivyomdate nikagundua kwamba huyu ni wife material.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya vitu vichache vichache, sio vingi, hayuko sawa.
Mm. Unatakiwa kuvirekebisha.
Natakiwa kuvirekebisha.
Okay.
Sasa changamoto ilikuwa kwenye kuvirekebisha, kwa sababu kuna baadhi ya vitu kabla hujaoa.
Mm.
Hii inatoa ujumbe kwa wanaume wote.
Mm. Kyuda anakusikiliza.
Kiuda ananisikiliza?
Mm.
Yeah. Tena huyu ni kijana wangu. Tena huyu ni mchizi wangu sana na inabidi anisikilize kwa makini huyo.
Mm. Mm. Anakusikiza vizuri sana.
Kabla ya kuoa
Mm.
kuna vitu vingi ambavyo mwanamke inabidi umbadilishe.
Mm.
Alafu pia inabidi uchague mapungufu ambayo unaweza kuyavumilia.
Okay.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nilikipa kipaumbele. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu inabidi umbadilishe mtu baada ya kuingia kwenye ndoa, na kuna baadhi ya vitu inabidi uvibadilishe kabla hamjaingia kwenye ndoa, kwa sababu ukiviacha vikikomaa huwa ni ngumu sana kuvibadilisha baada ya kuingia kwenye ndoa.
Mm. Okay, well said. Nadhani pia miongoni mwa mada tumezungumza hapa ndani ni hiyo. Na mimi natamani sana vijana wasikie leo. Unafikiri vitu gani wanatakiwa kubadilisha wakiwa kwenye uchumba na wakifika kwenye ndoa pia? Maana itaonekana Tutu anakujaga amejiamlia mambo hapa ndani. Mhm.
Sasa hapa ujumbe ambao nitautoa utawagusa sana wanawake.
Okay.
Kwa sababu wao sio wanawake, yani ni jinsia zote, lakini wanawake ndo sana.
Mm.
Yeah. Unajua kuna mijadala mingi tunaonana nayo mitandaoni, mitaani. Kuna baadhi ya kauli ambazo wanawake huwa wanazitamka kwamba bwana, mimi siwezi kufanya kitu hiki 1 2 3 kabla hujanioa, yani never.
Mm.
Kabla sijaolewa siwezi kufanya kitu hiki hiki na hiki.
Mm.
Sasa hiyo ilikuwa tofauti kwa mke wangu.
Mm.
Kuna vitu vingi ambavyo mabinti wengi wanavieleza kwamba hawezi kuvifanya kwa wapenzi wao kabla hawajaolewa.
Mm.
Ni vitu ambavyo mimi mke wangu alikuwa anavifanya wakati wa uchumba.
Mm. Mm.
Ya, vitu vingi vingi.
Ndio maana natamani angekuwepo.
Umeona?
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo hicho ni moja kati ya kigezo ambacho kikafanya yeye nimuone kama wife material.
Kwa alishaanza kupika, kufua, sijui na vingine mpaka amri zote zikavunjwa.
Yaani ni kwamba kwanza pia na kitu ambacho nilikuwa napenda kwa mke wangu, alikuwa ni mtu mwepesi wa kubadilika kwa kile ambacho mimi nakihitaji.
Mm.
Nikamwambia bana hiki no no, na anatekeleza hata kabla sijamuoa.
Mm. Maanake alikuwa anakusikiliza tayari.
Alikuwa ananisikiliza. Imagine kama ingekuwa kama anamwambia bana kitu hichi hichi na hiki sitaki.
Mm.
Kwa kigezo sijamuoa na hazingatii, mimi siwezi kumuona kama ni wife material.
Mm. Tayari ungemwona ni kiburi.
Kwa sababu anasikilizi.
Mhm.
Kwa moja kati ya vigezo ambavyo mke wangu ikafanya mpaka nikamwona wife material kabla sijamuoa ni hicho. Kwanza alikuwa ananisikiliza, ananiheshimu, alafu pia kuna vitu vingi alikuwa anavifanya hata kabla sijamuoa.
Mm.
Yes, akija nyumbani nitamwambia bana naomba unifanyie usafi. Kwani sio mpaka nimuombe.
Mm.
Yaani akikuta tu mazingira yako sawa, basi kwa sababu sometimes ikafika hatua baada ile kumwamini sana, ikafika hatua sasa hadi kabla sijamuoa, funguo ya nyumbani kwangu nyingine anayo yeye, nyingine ninayo mimi.
Anafanya mwenyewe. Mm. Mm. Kwamba anakuja tu bila taarifa, bila kukupa taarifa.
Anakuja tu bila taarifa. Yeah, umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa sometimes unakuta mimi niko kazini, narudi nyumbani nakuta pako pasafi nini.
Mm. Enjoy mwenyewe.
Najua kabisa yeye mwenyewe ndo yeye kafanya hivi vitu.
Mm.
Kwa hiyo nilianza kumuona wife material toka kipindi hicho. Afu pia alikuwa ananisikiliza sana, nikimwambia bwana kitu moja mbili sihitaji, basi anatekeleza.
Okay.
Yeah.
Kyuda bado anasubiri umwambie ni vitu gani ambavyo anatakiwa kubadilika akiingia ndani ya ndoa. Ama wewe unahisi vitu gani umebadilisha tangia uingie kwenye ndoa?
Yani sasa sielewa hapo ni ujumbe wa Kyuda kwamba nimueleze kitu gani.
Hata wewe unaweza kusema mimi mfano nimebadilika hiki na hiki, lakini pia unaamini kuna baadhi ya vitu unatakiwa kubadilisha ukishaingia kwenye ndoa.
Bwana, vitu ambavyo unatakiwa ubadilike ukiingia kwenye ndoa ni vitu vingi sana. Yaani sitaki nionekane fundi sana kwenye masuala ya ndoa kwa sababu na muda mfupi sana nimetoka nikashauri vingi, akasema wewe kwenye ndoa una miezi 9 tu unaanza bado hujaona mambo, watu tuna miaka zaidi ya 10 huko, unaona?
Bado hujaona mambo. Okay.
Ila vitu vingi ambavyo kwa mwanaume anatakiwa kubadilika unavyoingia kwenye ndoa, kwa sababu kwa sasa hivi mimi nimeona vijana wengi wanaitafsiri ndoa kama ni kifungo cha maisha.
Ni sahihi kabisa, na ndio maana hakuna ndoa.
Wanaitafsiri ndoa ni kama kuingia kifungoni. Vijana wengi nimekutana nao wanatafsiri hilo. Umeona? Lakini ni jambo ambalo sio kweli.
Wakati kwako tafsiri ya ndoa ni nini?
Tafsiri ya ndoa bwana, kwanza kabla hujaingia kwenye ndoa uwe na utayari wa kuingia huko. Yeah. Yaani usishinikizwe na mtu wala usifosiwe na kundi fulani. No.
Kwamba wenzio wote tushaoa, umri unaenda.
Si tushaoa, si umri unaenda, si nani, no. Kuwa na utayari. Kwa sababu ukiwa na utayari yani ni sawasawa na mtu ambaye atakuwa ameamua kujitoa sadaka kwa kila kitu ambacho kitatokea kwenye
Kwamba hakushawishiwa.
hakushawishiwa kwamba bwana, yani unakuwa kama mtu ambaye umejitoa sadaka kwamba lolote litakalotokea huko ndio nitalibeba mwenyewe.
Nitabeba mwenyewe.
Ila sasa ukiingia kwa shinikizo napo ni tatizo. Umeona? Lakini sasa mi maisha ya ndoa ni maisha ambayo nilikuwa nayatamani.
Ulikuwa unatamani hata kabla hujawa na huyu mke wako. Yaani unaamini tu ni sehemu salama.
Yaani kwamba mimi nilikuwa naamini nikioa kuna baadhi ya vitu vitakaa sawa zaidi.
Okay.
Kwanza nilikuwa naamini sana kwenye mafanikio
Kupitia mke.
kupitia mke.
Okay.
Ila sasa napo inategemeana na mke gani ambaye uko naye au unamuoa.
Uko naye.
Kuna washikaji wengine mimi na ushuhuda nao walivyoingia kwenye ndoa na wamepoteza kabisa.
Lakini kuna ambao wanapata.
Kuna wengine ambao wanapata. Sasa kuchagua fungu la kupata na kukosa inategemea na mwanamke gani ambaye umemuoa.
Umemuoa.
Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa natafuta mwanamke mwenye fungu la kupata ambapo nikiingia kwenye ndoa basi nitoboe. Na kitu kingine ambacho ukiingia kwenye ndoa unatakiwa kuachana nacho. Unajua unavyokuwa upo mwenyewe kabla hujaingia kwenye ndoa, unakuwa una mambo mengi, unafahamiana na watu wengi, wanawake, wanaume, unakuwa na makundi mengi. Kwa hiyo sasa unavyoweka ule utayari kwamba bwana sasa hivi naoa, kuna vitu vingi inabidi ukubali kuvipoteza. Yaani unavyomuoa mke, unavooa au unavoolewa, kwamba umekubali kuoa au umekubali kuolewa, basi kubali kupoteza baadhi ya vitu.
Okay. Yaani kuna uhuru fulani utakwenda kupotea, kuna vitu utatakiwa kuacha kwa ajili ya ndoa.
Utaenda kupotea. Yes. Sasa changamoto inapokuja, baadhi ya vijana wengi wanavooa au kuolewa, kuna baadhi ya vitu hawataki kuvipoteza. Sasa hilo ni tatizo.
Yaani anataka aingie kwenye ndoa lakini abaki vile vile.
Abaki vile vile.
Asibadili vitu kwa sababu sasa hivi wako wawili. Okay.
Yes. Sasa ni kitu ambacho kwenye ndoa nyingi huwa zinaleta changamoto hapo. Umeona? Na kitu kingine, hili tatizo pia lipo kwa sisi wanaume.
Wanaume?
Wanaume sisi pia tuna tatizo kwa sababu mimi kabla sijaoa nilikuwa nimezungukwa na marafiki wengi sana ambao wameoa tayari.
Afu uko umeoa.
Alafu mimi nilikuwa bado sijaoa. Yaani kabla sijaoa nilikuwa nimezungukwa na marafiki wengi ambao wameoa.
Wameoa.
Umeona? Wengine ni marafiki zangu ni tena, wengine ni wadogo zangu kiumri. Kwa hiyo kabla sijaoa nilikuwa najifunza mambo mengi sana kupitia wao.
Kupitia kwa ambao alikuwa mazuri ama ulikuwa unaangalia zile issue mbovu?
Kwenye kujifunza wewe jifunze yote.
Vyote uangalie.
Mema na mabaya jifunze. Kwa sababu kwenye lile lile baya lile pia kuna kitu kimoja ni kizuri pia. Kwa hiyo nilikuwa najifunza mambo mengi sana kupitia kwa marafiki zangu, kupitia kwa watu wangu wa karibu, pia kupitia kwa mama zangu walionizunguka. Sometimes kuna vitu, unajua njia nzuri ya kujifunza kitu sio kufunzwa, jifunze wewe. Yaani kione alafu jifunze.
Ujue kikija kwako unaishi nacho vipi.
Kwa hiyo ina maana mimi hakuja mtu kunifunza kwamba bana maisha ndoa yako hivi yako hivi, no. Mimi nilikuwa najifunza kupitia wao.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilikubali baadhi ya vitu kuvipoteza Na ndio maana naishi vizuri kwa amani na upendo na mke wangu. Yeah.
Sawa sawa. Na katika kuthibitisha hilo pia nilikwambia ilikuwaje mpaka nikabahatika kukuona kwenye kitu ambacho si vitu vya ambavyo watu wanafanya sana actually kwenye maisha ya kimahusiano. Watu wanachukulia kila kitu poa sana bwana. Kwanza hongera.
Nashukuru.
Nilikuona ukiwa unasherehekea. By the way, sijaona kwako, nimeona tu kwa watu wengine. Nikauliza who is this? Nikaambiwa. Then nikasema tuzungumze kidogo. Hongera kwanza kwa kupata mtoto.
Nashukuru.
Umesema ni mtoto wako wa kwanza.
Yes, of course.
Kweli nje hakuna?
Sikuwahi kufanya hivyo.
Hakuna wa sirini.
Hayupo.
Mkeo anakusikiliza sasa hivi?
Bila shaka ananisikia.
Okay. Sasa niliona ulikuwa umefanya ile ni part, nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya mkeo tu. Baada ya kuwa amejifungua, kwa kuna surprise pale umeandaa vitu kibao, mapicha picha, maua na vitu vingi vya kutosha.
Ndio. Ni kweli.
Ni ile ilikuwa ni kwa ajili kwanza ya mkeo peke yako ama ni furaha ulionayo kwa sababu ya mtoto?
Ile ilikuwa ni surprise ya mke wangu na kwa mtoto pia, kwa sababu mimi ndo nilienda kwao. Yaani mimi ndo nilimapproach. Mimi nilipeleka ombi la kutaka kumuoa yeye, akakubali. Alafu yani swala la kumfanyia surprise na kumpa zawadi za thamani mke wangu ni kitu ambacho mimi kama mimi kilinitouch sana, kwa sababu unavooa alafu mwanamke wako akikubali kukubebea ujauzito na akakubali kwenda leba, ni sawa sawa na mtu ambaye amejitoa sadaka kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi nikamwambia moja kati ya furaha yangu mke wangu ni kupata mtoto. Ushanisoma. Kwa hiyo sasa mke wangu akasema sawa, kama moja kati ya furaha yako ni kupata mtoto, haina shida, mimi nitakupatia zawadi ya kitu unachokipenda. Lakini sasa hiyo zawadi ya kitu unachokipenda sio kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikanunuliwa kwa pesa.
Okay.
Hapana. Ni kitu ambacho mtu anatoa, yani ni kama anaamua kuyatoa maisha yake kwa ajili yako, kwa sababu swala la mwanamke kupata ujauzito, kwenda leba, kujifungua sio jambo dogo.
Ni sahihi kabisa.
Kwa sababu watu wengi wanaenda kule hawarudi.
Anaweza asirudi pia.
Kwa sasa ukiona mwanamke amekubebea ujauzito, akaenda leba akajifungua, ni mtu ambaye anatakiwa umheshimu sana, kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa kubeba ule ujauzito na asibebe pia, akabeba na akauharibu, mimi nisijue.
Ama asibebe pia na usijue.
Umeona, lakini alikubali akaubeba.
Lakini watu wanachukulia poa sana ujauzito.
Yeah, watu wanachukulia poa.
Hujaona?
Kwa sasa yeye aliniletea zawadi ya kitu ninachokipenda. Nikamwambia mimi napenda sana mtoto. Umeona? Kweli akatoa sadaka maisha yake kwa ajili ya kuniletea zawadi ninayoipenda. Kwa sasa mimi pia nilitafuta kitu gani ambacho yeye anakipenda, japokuwa kitu ambacho yeye anakipenda hakiwezi kufanana na kile ambacho nilikipenda mimi.
Okay. Ni kwamba cha kwake kinanunulika.
Cha kwake kinanunulika, kwamba wewe utavuja jasho, utakitafuta, utakipata. Yes. Kwa hiyo surprise zote yeye alikuwa hajui chochote. Of course nilipambana, nilipoteza pesa, sisemi kama nilipoteza, ni kwamba nilitafuta pesa kwa nguvu zote.
Ulitumia pesa gani pale? Mimi nimefanya calculation nimeshindwa. Tumetumia pesa ngapi ya kumkaribisha mtoto na kumpa hongera mama?
Ya, pesa zilikuwa ni nyingi, bajeti ilikuwa ni hela ndefu sana. Kwa sababu pale nilialika rafiki zangu, kuna vyakula vilipikwa pale, kwa ajili ya marafiki zangu waje wafurahi. Ukishana na hapo kulikuwa kuna mpambaji ambaye alikuja akapamba pale.
Okay.
Kuna zawadi ambazo nilizinunua kwa ajili yake na kwa ajili ya mtoto pia.
Na kwa ajili ya mtoto pia.
Kwa almost ni pesa nyingi ilitumika, lakini sasa hata hivyo hizo pesa zote ambazo nilizitumia hazifanani na zawadi ambayo yeye aliniletea.
Sawa, mi najua kweli huwezi kuthaminisha uhai wa mtoto na uhai ambao mama alikuwa na riski kwa ajili ya kukuletea mtoto.
Ni kweli.
Lakini kwa nini nataka tathmini ya how much ilikuwa? Kuna watu wanaonaga hata 10,000 ni hela kubwa sana. Na ana uwezo kabisa. Unajua kuna watu hawahudumii wanawake zao, hawa appreciate, sio kama hawawezi, ila tu hawataki. Yaani tu mtu huko aliko ashtuke kwamba hey, kumbe natakiwa hata mama. Kuna watu wanachukulia ujauzito kitu Kwamba like nilikuoa uje kufanya nini? Unajua kuna hizo kauli eh? Hiyo ndo kazi yako, nimekuoa uje kwa ajili ya kunizalia watoto.
Ni kweli. Ni kweli.
Then wanachukua tu easy. Wewe umetumia gharama gani kumwandalia mpenzi wako ile zawadi? Msikilizaji, mimi niliangalia bwana ametengeneza eneo pale, mapambo kwa ajili tu mke wake kajifungua mtoto. Amefurahi kweli, mtu Radhia eh?
Yes.
Baba Radhia akafurahi kweli kweli, kampa mke wake zawadi hapo.
Yeah.
Wakati huo msikilizaji pia unajitafakari na unakumbuka umempa nini mkeo alivyojifungua. Tulitumia pesa ngapi pale?
Ujue kutaja kiasi sio kitu kizuri sana kwa sababu itaonekana kama natamba, kwa sababu ujue uwezo tunatofautiana.
Na inabidi watu wapate wivu, watupe zawadi.
Kuna mwingine anaweza akatoa gari, kuna mwingine anaweza akatoa, lakini sasa mimi nitoe ushauri wangu tu kwa vijana. Mkeo au mpenzi wako anapojifungua usichukulie poa. Kama una uwezo kabisa, peleka hata zawadi yoyote ambayo utampa hiyo zawadi na maneno mazuri ambayo mke wako atajisikia furaha. Yaani usichukulie poa, kwa sababu kuna baadhi ya rafiki zangu nao walikuwa wana hali kama ya mke wangu, wake zao, lakini kwa bahati mbaya hawakubahatika kupata mtoto kama ilivyokuwa kwangu.
Okay. Okay.
Ni maumivu makali sana ambayo waliyapitia, kwa sababu mtu amefanyia operation anarudi nyumbani na mtoto kapotea, umeona vitu kama hivyo.
Okay. Akiwa pole zao sana.
Kwa sasa wengine pia umetunza ujauzito miezi 9, unakuja kule mtoto anafariki au mama anafariki. Kwa hiyo hichi kitu tusichukulie poa. Umeona? Alafu na kitu kingine, kama ushauri wangu pia kwa vijana, kama una malengo ya kumuoa huyo mwanamke, basi swala la kujaza jaza mimba ovyo mtaani lisiwepo.
Lisiwepo. Hakuna maana.
Sio jambo zuri, kwa sababu unahatarisha pia usalama wa mwanamke huyo, kwa sababu imagine unajaza mimba huhudumii, alafu sasa yule mwanamke atalea mimba na familia yake, ataenda kujifungua, kwa bahati mbaya huyo mama anafariki.
Kiuda amesikia. Okay.
Unadhani familia itakutazamaje wewe mwanaume ambaye ulifanya hivyo na mimba ukaikataa? Kwa hiyo sio jambo zuri.
Okay.
Sasa tuje kwenye zawadi.
Na pia nilikuwa nataka nijue ile zawadi ulimpa alilia kweli? Nimeona alilia jamani, kama mjai kupewa zawadi mkalia, kaeni vizuri na wapenzi wenu. Ndio ni kitu alikuwa anapenda sana.
Mke wangu bwana anapenda sana simu.
Okay.
Mke wangu anapenda simu nzuri, of course.
Bila kutaja jina la simu jamani, ilikuwa ni simu ya gharama ila tu hatuwezi kuitaja hapa. Simu fulani hivi nina pesa yake hapa mjini. Nikaona analia mwenyewe amefurahi. Ndio kitu alikuwa anapenda sana.
Kwa sababu hata pale wakati natoa ile zawadi, Edi aliniuliza yule mpiga picha. Akaniuliza unatumia simu gani? Nikamwambia natumia simu fulani. Alafu mkeo umemnunulia simu gani? Nikamwambia nimemnunulia simu fulani. Akaniuliza kwa nini wewe unatumia simu ndogo kuliko ya mkeo?
Yeye umemnunulia kubwa zaidi.
Wewe umemnunulia simu kubwa zaidi na wakati wewe ndo mwenye, yani wewe ndo mtoa pesa, kwa nini? Nikamwambia swala la simu yangu huwezi kufananisha kabisa na zawadi ambayo mke wangu ameniletea.
Okay, havihusiani.
Yaani ingekuwa kama nina uwezo basi ningempa zawadi kubwa zaidi ya hii. Ila sasa huu uwezo wangu ndipo ulipoishia. Kwa hiyo ina maana swala mimi kutumia simu ndogo yani ni jambo la kawaida kabisa kabisa, kwa sababu huwezi kuvikompea na zawadi ambayo yeye kaniletea.
Okay.
Kwa sasa hata kama ningenunua simu ndogo kuliko yangu na nikampa, yani niliona bado isingeleta maana. Au ningemnunulia simu inayofanana na yangu nikampa, bado haina maana.
Bado ilikuwa haina maana. Kwa ulitaka kujitoa kama mapenzi yanavyosema, ni kuweka mahitaji ya watu wengine kabla ya kwetu mbele.
Yani kabisa.
Okay, hongera sana kwa hilo. Tumeona na nikapita pale nikasoma comments za waja nikajua watu hawapewi zawadi, watu hawapendi jamani, watu wapenzi wenu ni wabahiri kweli kweli. Unajua zawadi is not about inatumia shingapi, ila tu ni vile mtu ambavyo unaenda kumgusa.
Ni sahihi, ni sahihi.
Ehe, kwa hiyo
Na ndio maana pale mwanzo nilikuwa nasemaje, tumetofautiana uwezo. Kwa hiyo sio lazima kwamba wewe upeleke zawadi kubwa kama nilivyopeleka mimi. No, lakini unaweza ukapeleka zawadi ndogo sana, lakini inategemea ni namna gani umeiwasilisha hiyo zawadi.
Okay.
Hiyo nayo ni jambo zuri kwa sababu unapeleka zawadi. Mimi najua mke wangu hata kama ningempelekea zawadi ya andazi bado angefurahi na angenishukuru sana.
Okay.
Lakini inategemea ni namna gani umewasilisha hiyo zawadi.
Zawadi yako. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa inapotokea mkeo kajifungua au mpenzi wako kajifungua, kayatoa maisha yake kwa ajili ya kukupa zawadi ya kitu unachokipenda, tusichukulie poa. Tuwapende wake zetu, tuwapende wapenzi wetu, pia tuwape zawadi. Zawadi ni kitu kizuri sana.
Ulikuwa unaenda kliniki na mkeo?
Sana, mara kibao.
Mara nyingi.
Mara nyingi sana.
Mbona wanaume hawaendi jamani? Wewe kwani uko unaenda?
Mimi nilikuwa naenda na nilikuwa napenda sana. Alafu kitu kingine usichojua, nilikuwa napenda sana kujua maendeleo ya mtoto, kwenda kupima ultrasound.
Mm. Mm. Kwa ulikuwa unaenda naye?
Nilikuwa naenda naye yeye mpaka baadaye yeye akawa hapendi, kwa sababu nilikuwa naenda mara kwa mara kiasi kwamba, kwa sababu kikawaida unapoenda kupima ultrasound wao wenyewe wanashauri kama inawezekana upime mara 2 hadi 3 kwenye ujauzito wote.
Mm. Mm. Yes. Wewe inakuwa labda kama kuna tatizo. Mm.
Labda kama kuna shida.
Mm.
Ila sasa mimi nilikuwa nataka tuende kila mwezi nikapima ultrasound.
Ukapime ultrasound.
Yaani kila mwezi nilikuwa nataka tuende.
Kwa hiyo kwenda kliniki haikuwa shida zako.
Yaani haya, tena mimi ndo nilikuwa nakariri kabisa na ile tarehe, bwana tarehe fulani inabidi tuende, tunaongozana tunaenda.
Mm. Kwa mapenzi kabisa.
Yes.
Vijana hawaendi kliniki.
Na
Yaani hata ile ya kwanza ambayo tunaomba waje kuandikisha jina la baba hawaendi.
Basi mimi nilikuwa naenda, na bila shaka tuliofika kwenye miezi 7, kuna yale maisha ambayo mke wangu alikuwa anaishi akiwa mjamzito, ni maisha ambayo yalikuwa ya maumivu sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani watu wengi wanaelewa ambao washaikuwa wajawazito au wake zao ambao washaikuwa kuwa na wake zao pamoja wakiwa wajawazito wanaelewa.
Mm. Mm. Kama baba ulikuwa unafanya nini?
Kwa kama baba ni maisha ambayo yalikuwa yananitouch sana, kwa sababu vile usiku mtu anateseka. So unajua kuna hawezi kulalia, anashindwa kulala, hawezi kulalia tumbo.
Shindwa kulala, mgongo. Mm.
Kwa alikuwa anateseka usiku kucha, halali, anafanya hivi. Kwa ni maisha ambayo yalikuwa yananiumiza sana na nilikuwa namuonea huruma mno.
Mm.
Sina namna, siwezi kumsaidia kwamba bana hebu tumbo lete huku, lakini sasa ni maisha ambayo yalikuwa yananiumiza.
Tumbo leta huku.
Kwa hiyo of course nilikuwa namsaidia hata kazi ndogo ndogo pale nyumbani.
Mm. Za nyumbani. Okay.
Kwamba
Au kuona kero, kuna watu mwanamke akishakuwa na mimba, bwana nenda kwenu bwana. Utakuja ukishajifungua.
of course kabla sijaoa kuna marafiki zangu ambao walishaoa kabla yangu.
Mm.
Kwa kuna vitu vingi sana wakawa wananiambia vya kunitisha kuhusiana na maisha ya ndoa, kuhusiana na kero za wanawake.
Mm. Mm.
Kwangu mimi kero za mke wangu nilikuwa nazifurahia, sikuziona kama ni kero kipindi cha ujauzito wake.
Mm.
Hata kabla ya hapo rafiki zangu wengi wakawa wananiambia ukishajifungua yani watoto wanasumbua usiku, utatamani usirudi nyumbani, hakuna kulala.
Hakuna kulala. Mm.
Nilikuwa nasema jamani, kweli itawezekana vipi sasa kama ndo usiku ulali? Lakini sasa ndo mtoto wangu wa kwanza nilikuwa namsubiri.
Na ulikuwa unamsubiri kweli kweli.
Kwa sasa zile kero mimi nazifurahia. Of course kweli kuna siku ulali, namwambia mama, hebu pumzika, umeteseka sana, naomba nimbebe huyo mtoto.
Mm. Nibembeleze mtoto.
Kwa hiyo mama yake atapumzika, mimi nitambeba, nitazunguka, nitambembeleza, akinyamaza anamrudisha kwa mama yake.
Mm. Mm.
Kwa sasa zile changamoto za toka yeye akiwa mjamzito mpaka alipojifungua, sasa hivi tuna mtoto mdogo, sikuwahi kuziona kama kero. Lakini sasa ili usizione hizo kero kwamba hizi kweli ni kero, inatakiwa uwe tayari kuingia kwenye maisha ya ndoa na usilazimishwe.
Mm. Usilazimishwe kwamba naenda kuvalia njuga. Okay.
Kwamba ukiwa tayari hakuna kitu ambacho utakiona kero ndani ya ndoa.
Mm.
Utaona mkeo akiwa mjamzito utaona kama ni kero. Ndio wanakuwa wasumbufu, lakini sasa of course mimi sikuona kama ni kero, zaidi nilikuwa namuonea tu huruma yale maisha anayoishi, kwa sababu wewe unalala yeye halali. Unaona, sometimes utashtuka saa 8 za usiku unakuta yeye yuko hapo halali.
Mm. Anamnyonyesha mtoto analia, sijui kumbadilisha. Okay. Hongera bwana kwa kuwa baba bora. Kuna watu wanaweza kuitwa kina baba, lakini hawatu kuja kuitwa kina daji. Ukitaka kujua tofauti utajua baadaye. Sasa kuna nadharia inasema kwamba watoto wakizaliwa kwenye ndoa huwaga wanaenda kupunguza mahusiano ya wazazi.
Ndio.
Upendo, care, kujali, wanasema huwa vinapungua kwa sababu mara nyingi unakuta attention inahamia kwa mtoto. Kwa mfano kama unasema ulikuwa unasubiri sana mtoto.
Ndio.
Vipi attention yako kwa mkeo? Imebaki vile ama umehama? Tena ni wa kike maskini.
Attention yangu imebaki vile vile kwa sababu siwezi kupeleka upendo wote kwa mtoto, na hali ya kuwa najua kabisa bado nahitaji watoto wengi zaidi.
Mm. Mm.
Na mtu ambaye atanipatia watoto si mwingine ni yeye, kwa sababu sijai kufikiria kuzaa na mwanamke mwingine huko, no.
Yeah.
Kwa hiyo najua ni yeye pekee ambaye ataleta watoto zaidi.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kupeleka attention zote kwa mtoto wangu na nikamsahau mke.
Mm.
Bado nampenda sana mke wangu, naishi naye vizuri.
Mm. Mm.
Na sija
Unahisi mapenzi yameongezeka baada ya mtoto?
baada ya mtoto mapenzi yake yeye kwangu au mimi kwake?
Wewe si ndio upo yeye, umeniambia leo hatoweza kufika. Wewe kwako unajionaje?
Mimi naona kuna kilichobadilika.
Tuko vile vile.
Tuko vile vile.
Ila furaha imeongezeka zaidi.
Yaani furaha imeongezeka kwa sababu ukifika nyumbani ni makelele sasa, na mimi ndo navutiwa sana.
Una enjoy.
Na enjoy, navutiwa sana nayo makelele.
Kusikia mtoto analia.
Mtoto analia hivi na kwa sometimes kuna muda mtoto, mke wangu anaweza kaa amemlaza mtoto pale. Mtoto amelala usingizi yani. Unaangalia ile sura walivolala mke wangu na mtoto naangalia, namshukuru Mungu kwamba yani na enjoy, unakuwa na yani unakuwa na furaha moyoni kwamba namshukuru sana Mungu hivi leo.
Walivolala. Una enjoy mwenyewe. Sasa hivi ratiba zako zimebadilika. Unatamani kweli kurudi nyumbani?
Ratiba zangu mimi kwanza jua likizama natamani sana niwahi kurudi nyumbani ili nikamwone mke wangu na mtoto wangu.
Kaona mtoto wako. Okay. Wakati huo kuna ambao wanapitia, na sasa hivi kuna kombe la dunia watu wana visingizio. Jamani, mrudi nyumbani mkabembeleze watoto. Sasa hapa kuna swali lako bwana.
Ndio.
Dini yako ni?
Mimi ni Muislamu.
Okay, sasa ndio maana umeulizwa hili swali. Anasema kwamba dini yako inaruhusu kuwa na wanawake wanne.
Ndio.
Utaongeza hata moja? Kwa nini? Na kama hutoweza pia utuambie kwa nini.
Dini inaruhusu hicho kitu, lakini sasa haijaweka ulazima.
Okay, sio lazima.
Sio lazima. Ya, haijaweka ulazima. Kwa hiyo sasa swala la mimi kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja ni swala ambalo sijawahi kulifikiria. Kwa sababu maisha sasa hivi kila mmoja anaelewa namna ilivyokuwa. Kwa hiyo maana unapokuwa na mke zaidi ya mmoja, hata bajeti ya matumizi inakuwa kubwa, nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa mimi kama mimi, of course siwezi kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja.
Hauwezi kuwa naye kwa sababu uhitaji mwanamke wa pili ama kutokana na maisha yalivyo.
Kwanza maisha namna yalivyo, alafu pili swala la mwanaume kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja kwenye dini yetu sisi ya Kiislamu huwa inataka upate ruhusa kutoka kwa mwanamke wako. Yaani yeye ndo akuruhusu ukaoe.
Okay.
Yeah.
Unajiona mkeo atakuruhusu? Japo uwaga naambiwa katika hiyo dini sio watu wa kufanya maamuzi, wanapewa tu taarifa. Ila unavyoona yani unaonaje hiyo siku ikifika mfano?
Kwanza siwezi kusema kama ataniruhusu au hataniruhusu kwa sababu siwezi kumuomba kufanya hivi. Yeah. Kwa hiyo ina maana sina jibu hilo swali kwa sababu siwezi kumuomba kwamba bana naomba nikaoe mke mwingine, au pia kwamba nimpe tu taarifa kwamba bana nimeoa ndio nimekuwa hivyo. No. Sijai kuwaza hilo.
Okay. Haya jamani, Kyuda na familia yako hapo mmesikia hilo swali la Kyuda. Ndio ambaye nataka kukuchallenge hapo kwamba kwani utaoa mwingine ama ni vipi? By the way, wanakupongeza pia kwa ndoa yako, lakini wanasema wanakuomba tena baada ya miaka kadhaa uwe kama ambavyo upo sasa hivi.
Bila shaka.
Kwamba si unajua watu wanahisi labda kwa sababu penzi ni jipya. Okay, kwa haraka haraka tunamalizia, muda wetu umeenda sana. Kitu gani unajivunia kiukweli kwa mke wako? Sasa hivi anakusikia, ni mwenyewe you are so proud of her, hata ukiwa mbali akuoni, unaweza kuzungumzia popote. Kitu gani unajivunia sana kwake?
Vitu ambavyo najivunia kwa mke wangu, kwanza mke wangu kwangu amekuwa msikivu sana. Alafu pia ni mwepesi wa kuniomba msamaha pindi anaponikosea.
Wewe uombe?
Naomba.
Okay.
Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo najivunia. Na kitu kingine ambacho najivunia kwa mke wangu, yani bila shaka mke wangu watu wasichokijua. Wananijua Mbewe yule wa zamani na Mbewe wa sasa. Nilikuwa nina ofisi duka pale kabla sijamuoa mke wangu, na sasa hivi nimemuoa. Lakini kwa sasa hivi mke wangu ndo hazina kuu yangu
kuliko kitu kingine chochote.
Ehe, yani yeye ndo kama benki yangu. Kwa hiyo huwa naamini mafanikio yangu mimi yapo mikononi mwake. Yaani kwamba sio kama siwezi kufanikiwa bila yeye, kwa sababu hata before nilikuwa na biashara zangu, nina duka.
Okay.
Ehe, lakini ujio wake mke wangu kwenye maisha yangu, yani ni kama kwangu ni kama ni mafanikio zaidi ya pale nilipo.
Baraka.
Ni kama ni baraka kwangu kwa sababu naamini nitafanikiwa zaidi na ya nilivyokuwa mwanzo.
Okay.
Yeah.
Mwambie chochote mkeo sasa hivi anakusikiliza.
Kitu ambacho naweza kumwambia mke wangu.
Sasa tutampa ujumbe hapo kupitia message jamani. Chukua hiyo msikilizaji kama Kopa Connect leo tunaifanya hapa live, na hii ni Love Quotes. Tunamwambiaje?
Mke wangu mpendwa, popote ulipo, ukinisikiliza sasa, nataka ujue kwamba wewe ni zawadi kubwa katika maisha yangu. Asante sana kwa upendo wako, uvumilivu wako na kwa kuwa rafiki yangu wa karibu kila siku.
Kila ninapotazama safari yetu pamoja, moyo wangu hujaa furaha, shukurani na kupenda leo, kesho na siku zote. Mungu akubariki sana malkia wa moyo wangu.
Ngoja mtaje jina lake jamani. Anaitwa nani? Mama Radhia. Jina lake ni nani?
Mama Radhia. Huyu binti bwana anaitwa Agneta Sanga.
Okay, Agneta Sanga. Okay. Sawa bwana. Kwa hiyo umemtoa binti wa watu kwenye dini yake umemleta kwako. Bila shaka ni hayo maboresho ulikuwa unafanya.
Ya, ndio, ndio.
Yes, kwa kifupi tu kwa sababu muda wetu pia umeenda. Haya, sasa hivi nataka uongee na vijana kwa dakika moja. Vijana hawaamini kama kuna mapenzi ya kweli. Hili ni swali ambalo nitaenda kuuliza watu wote ambao wanaamini kwenye mapenzi.
Mapenzi ya kweli yapo.
Wewe ni shahidi.
Mimi ni shahidi.
Wafanyaje sasa? Maana unauliza tunafanyaje fanyaje? Nyinyi mmefanyaje fanyaje kuwa hivyo mlivyo? Wafanyaje vijana?
Mapenzi ya kweli kwanza, mapenzi ya kweli kati ya mwanaume na mwanamke yanaanzia kwa mwanaume. Ya. Yaani mwanaume yeye ndo anatakiwa aanze kupenda.
Okay.
Mwanamke mara nyingi huwa anafuata nini kile mwanaume Anakianzisha.
anakianzisha.
Ukimpenda mwanamke wako, hata kwenye enzi za uchumba, lazima mtoboe na lazima upendwe na mke wako.
Okay.
Ujue ni ngumu sana mwanamke kumfanya mwanaume ampende, ila ni rahisi kwa mwanaume kumfanya mwanamke ampende.
Kumfanya Okay.
Kwa hiyo mwenye jukumu la kupenda kwenye mahusiano inabidi kwanza lianze kwa mwanaume. Kwa upendo wa mimi kwa mke wangu ulianza kwangu. Mimi nilianza kumpenda yeye, nilianza kumpenda yeye. Baadaye akagundua kwamba huyu mtu mimi ananipenda sana. Before alikuwa ananichukulia poa, mimi nampenda yeye ajali, ushanisoma. Ile kumjali, kumkea, baadaye akagundua kwamba mimi nampenda, ndipo yeye pia akaanza kunipenda.
Okay. Sawa, shukran. Bila shaka msikilizaji pia amepata hiyo kwamba wanaume mtufundishe namna kuwapenda na tutakuja kuwatii. Unapatikana wapi sasa? Unajishughulisha na nini? Tuna dakika moja tu.
Kwa sasa mimi napatikana Makambako mjini. Wengi mnanitambua, Mbewe Vunja Bei.
Waje kuomba ushauri vijana.
Mtanikuta pale nyuma ya jengo la Seneti, duka langu linatazamana kabisa na Cuda Fashion.
Okay.